Wachezaji wa kikosi cha Young Africans wameendelea kutoa ahadi kwenda kwa wapenzi pamoja na mashabiki wa klabu hiyo kuelekea kwenye mchezo wa kimataifa dhidi ya Township Rollers. Ndo kikubwa ama ndo jambo ambalo linazungumzwa. Amezungumza nahodha wa kikosi cha Young Africans Papa Kabamba Shishimbi kuelekea kwenye mchezo huo, lakini pia golikipa ambaye alisafiri na kikosi, namzungumzia Metacha Mnata, amezungumza jambo kuelekea pia kwenye mchezo huo. Karibu sana, jiunge na sisi kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha kuweza kupata taarifa hizi kila ambapo tutakuwa tumeweza kuzichapisha kupitia kwenye kifaa ambacho utakuwa unakitumia. Kushare na ndugu yako, mkaribishe bana, ili naye aweze kufahamu kitu ambacho kitakuwa kinaendelea. Na hizi ni ripoti za moja kwa moja ambazo tunaendelea kuzipata ama tunaendelea kupenyezewa kutokea pale nchini Botswana, ambako kikosi cha Young Africans kiko pale kinaendelea na program za mazoezi kabla ya mchezo huo. Papi Kabamba Shishimbi, namzungumzia captain, amejipanga kuweza kushinda dhidi ya Township Rollers na anasisitiza kwamba wanahitaji kuweza kupata mabao ya mapema zaidi kwenye mchezo huo ili kuweza kujiweka katika nafasi nzuri ya kuweza kusonga mbele. Yanga ambayo itakuwa na kibarua kizito pale jijini Gaborone kuweza kurudiana na Township Rollers, ukiwa ni mchezo wa pili wa marudiano ama ni mchezo wa marejeano ambao wanatafuta pointi za kwenda kucheza kwenye mchezo mwingine. Na una kumbukumbu vizuri, Dar es Salaam pale walitoa sare ya bao 1-1. Kwenye mchezo huo Yanga inahitaji ushindi wa sare kuanzia mabao 2-2 ili kuweza kusonga hatua ya kwanza ya michuano hiyo. Ikiwa pale nchini Botswana, Shishimbi amesema kwamba wamejipanga kushinda, hakuna kitu kingine zaidi ya ushindi, sababu ndio umeweza kuwapeleka hatua itakayofuata. Ngoja ni mnukuu kidogo, anasema hivi: tuko hapa Gaborone tangu anasema kwamba nia ni ushindi tu, na kocha amesisitiza kuwa tunatakiwa kupambana ili kupata mabao mapema zaidi na tuwe kwenye nafasi nzuri ya kuweza kusonga mbele, sababu mchezo huu na Rollers ni kama ilivyo michezo mingine, na kocha ametueleza nini cha kufanya kwa kuhakikisha anasema kwamba kwa kuhakikisha haturuhusu bao kutoka kwa wapinzani wetu, kwa kuwa kinachohitajika kwetu ni ushindi tu na si kitu kingine, amezungumza Papi Kabamba Shishimbi. Lakini wakati Shishimbi akizungumza hivyo ama akizungumza hayo, golikipa Metacha Mnata ambaye ndiye aliyesafiri na timu pamoja na Ramadhani Kabwili ambao ndo makipa pekee ambao wako na kikosi cha Young Africans, yeye amesema kwamba mchezo utakuwa mzuri tu na tutakuwa tumeshajiandaa vizuri, maandalizi yako poa, tunaamini tutaibuka na ushindi kwenye mchezo huo. Anasema mara ya kwanza ilikuwa ni shida, ni uzoefu kidogo, lakini kadri tunavyoendelea kucheza tunapata uzoefu, naamini safari hii tutafanya vizuri. Kwenye swala la ulinzi, kocha alichosisitiza anasema kwamba tusiruhusu goli. Kwenye swala la viongozi anasema kwamba wakabe, kwenye swala la katikati anasema kwamba wakabe sana ili timu iweze kwenda mbele, pia tufanikiwe kuweza kupata goli. Na kwa upande wake golikipa anasema kwamba wao magolikipa wamejiandaa vizuri. Yeye anasema kwamba akiwemo yeye mwenyewe Ramadhan Kabwili pia na makocha wako vizuri. Nazungumzia upande wa makocha wa magolikipa. Kwa hizi ni ripoti ambazo tunaendelea kuzipata kutokea pale nchini Botswana, na kama ilivyo kawaida yetu, basi tunahakikisha pia wewe mfuatiliaji wetu unaweza kuzifahamu taarifa hizi kwa ukaribu zaidi. Sasa ili uweze kuendelea kuzifahamu hizi, basi jiunge tu kwa kusubscribe, ndio itakuwa njia rahisi sana ya kuweza kufikiwa nazo popote pale ambapo utakuwepo. Tutahakikisha tunakupa taarifa zote na ripoti ya kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea pale nchini Botswana kadri ambavyo taarifa hizi zitakuwa zinatufikia. Nafahamu utakuwa na maoni ama na chochote ambacho ongeza kupenda kushare na mimi, basi nikwambie ni ruksa, andika hapo chini, alafu nitapitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Asante na heshima kwa wewe ambaye bado unaendelea kuniamini na kunifuatilia kupitia hapa Voice Kitaa TV, na kutakia siku iliyo njema.